Karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni William Sila. Kuna hofu katika kaunti ya Samburu baada ya watu 10 kuuawa katika maeneo ya Lakom, Baragoi waliposhambuliwa na wavamizi. Watu 8 waliuawa na wavamizi katika eneo la Lakom ambalo liko katika mpaka wa Samburu na Isiolo. Wengine wawili waliuawa katika eneo la Baragoi. Gavana wa Samburu Moses Lenolkulal amewataka wenyeji katika maeneo yaliyoathirika kuwa watulivu.
It's quite pathetic, and we want to urge the security apparatus to respond. The fighting is still going on, and it's quite unfortunate. We know most of our livestock now are headed towards our border with Isiolo, and probably we have quite a number of livestock reported stolen. But we should be able to get a confirmed report by close of today.
Na basi tuangalie mambo ya siasa ambapo vinara wa muungano wa NASA Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Musalia Mudavadi waliandaa mkutano wa kisiasa katika eneo la Kitengela katika kaunti ya Kajiado. Mkutano wao unajiri huku kukiwa na madai kwamba kuna ufa mkubwa katika muungano huo. Hata hivyo, viongozi hao waliahidi kushirikiana kabla na baada ya uchaguzi mkuu. Jeff Kirui anaarifu.
Baadhi ya wakuu wa NASA walikuwa hapa, minong'ono kuwa nyumba yao inavuja zikapenyeza kwa wengi, lakini wahusika wakadai kuwa hapajaharibika jambo.
Wananasa, the principles are united. Do not divide us, whoever you are, because you call you by your name.
Wale wanatutakia mabaya wataangukia patupu. The enemy of this country is the one who is telling each one of us to stand alone. Nyinyi mnajua adui wa Kenya ni Jubilee.
Sisi katika NASA, we have not yet come out with the flag bearer. Bado tunaangalia maneno. Mimi naomba muendelee kutuombea.
Vinara hao wamesema wako radhi kumuunga mmoja wao wabandua uongozini Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto.
Awe Raila ni sawa, awe Steve ni sawa, awe Weta ni sawa, awe Mudavadi ni sawa.
Kwa hivyo tunamwambia Chebukati na wenzake, kama uchaguzi utaenda sivyo, na wewe pia utaenda na maji kama vile wenzako walivyoenda na maji.
Uhuru na Ruto.
Vyama tanzu ODM, Wiper, ANC na Ford Kenya wakionekana kuwafikia kumuunga mkono gavana wa sasa David Nkedianye kusalia mamlakani kwa vyovyote vile.
Hapa hakuna vita ya ODM na Wiper. Wiper haitatoa mtu wa kumpiga Nkedianye.
Yule mkora anaitwa Ole Lenku mwenye Uhuru analeta hapa. Ole Lenku kwenda mbali kabisa, huyu ndio gavana.
Na licha ya madaktari humu nchini kurejea kazini baada ya mgomo wa zaidi ya miezi mitatu, vigogo wa upinzani walitilia doa juhudi za serikali kuimarisha sekta ya afya nchini.
I am a doctor of medicine. Uhuru, there is no doctor in Tanzania mwenye unaweza kuleta hapa, usituletee hapa nurses ukatuambia umetuletea madaktari.
Vijana wanatafuta kazi Kenya na hao wanaenda kutafuta madaktari Tanzania. Mimi nawauliza madaktari wa Tanzania wasithubutu hata kidogo kukubali kazi za Kenya. Tafuta madaktari walipo.
Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga atakapowasili hapo kesho, basi vinara wote wanne wataandaa mkutano faragani Jumanne kabla ya mkutano mkubwa wa Jumatano jijini Nairobi. Jeff Kirui, KTN Leo, kutoka kaunti ya Kajiado.
Naibu wa Rais William Ruto amewataka viongozi wa dini kuombea Kenya inapojiandaa katika uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza kanisani hii leo, Ruto amesema kwamba serikali ya Jubilee itahakikisha kwamba uchaguzi huo unakuwa huru na wa haki. Upinzani umekuwa ukitilia shaka uwajibikaji wa Jubilee na tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC.
Na ni maombi yetu na nia yetu ya kwamba viongozi wote wa dini, wa kisiasa na wale wengine, sote tutaungana kutafuta vile tutakuwa na uchaguzi wenye huru na wa haki na wa amani tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu.
Baadhi ya wazee wa jamii za kaunti ya Mandera wamejitenga na chama cha Jubilee na kubuni chama chao kitakachowasaidia kuwachagua viongozi wao katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Chama cha Economic Freedom kilibuniwa katika kile kinachodhaniwa kuwa chama kitakachowafaa wenyeji wa maeneo ya kaskazini. Mwanahabari Ali Manzu yuko Mandera na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mtazamaji, tunakujia kutoka katika kaunti ya Mandera hapa ambapo leo kumekuwa na shughuli kubwa kabisa. Wenyeji katika kaunti hii wamevumbua chama chao kipya kinachojulikana kama EFP, yani Economic Freedom Party, na viongozi wakuu ambao wanaendeleza chama hichi ni baadhi ya wazee wa jamii mbalimbali katika kaunti hii ya Mandera.
Naomba hii uchaguzi nakuja iwe uchaguzi ya amani, inaleta watu pamoja, ile ya kuingiza, ile ya kuweka na watu yote. Chama EFB, GFB aendelee baka Malaba, ataendelea baka Mombasa, ataendelea baka huko Turkana.
Mara mingi sana tumetafuta Jubilee, lakini leo tuko na chama yetu, sio? Chama ya Wakenya wote, sio? Sasa tunataka kuonyesha wenye wametuonyesha wamechukua Jubilee, kura ni ya kutoka wananchi, sio?
Kuwa tunaomba gari ya wenyewe ambayo inaitwa Jubilee. Sasa hiyo gari tumeitoka na tuko gari na gari yetu.
Na ni hali ambayo imeleta mgawanyiko hasa katika kaunti hii ya Mandera, kaunti ambayo inachukuliwa kuwa na uongozi ambao unafungamana na chama cha Jubilee kupitia Gavana Ali Roba. Baadhi ya wao ambao wamejitokeza siku hii ya leo wamelaumu sana uongozi ambao uko katika kaunti hii, wakisema kwamba hawajaangazia maslahi ya wenyeji. Kwa mfano, kuna matatizo mengi sana, baadhi yao yakiwa ni ukosefu wa maji, ukosefu wa chakula, na vile vile wanaona kwamba rasilimali za kaunti hii zinatumiwa kwa ubadhirifu. Kutokana na hayo basi, wao wenyewe wamesema kwamba watasimamisha viongozi wao na kwamba watakuwa ni wale ambao watapingana na uongozi ambao ulioko hivi sasa, uongozi ambao ulipitishwa na wazee kutoka jamii hii na kufikishwa baadaye kuchukua uchaguzi ama nyadhifa baada ya uchaguzi mkuu mwaka huu, mwaka wa 2013. Kutoka kaunti ya Mandera, mimi naitwa Ali Manzu.
Na basi mtazamaji, tukitoka kaunti ya Mandera tuelekee kaunti ya Kisumu ambapo majambazi waliokuwa na silaha walivamia kanisa Katoliki la Nanga katika kaunti hiyo ya Kisumu na kumua bawabu wa kanisa hilo kabla ya kuingia kwa nyumba ya padri na kutoweka na jokofu. Tukio hilo liliwatia wasiwasi waumini wa kanisa hilo na lilifanyika saa 9 alfajiri. Kulingana na Padri Gerald Crackman, kelele zilisikika nje na alipoamka hakupata jokofu. Baadaye alikuta mlinzi huyo ambaye alikuwa tayari amefariki.
They saw, hey, my fridge has disappeared. So that's all they took, so far as I know at the moment.
Wakati ingine tulikuwa tunafukuza waizi hapa, karibu kukata sisi hapa, tulikuwa na polisi. Juzi walipiga mengine hapa na risasi. Leo hii wameingia hapa kwa kanisa, wameingia nyumba ya father, wakachukua kila kitu.
Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi. Kando na wingu la upweke ambalo hutanda mwanamke anapofiwa na mumewe, unyanyapaa haswa kutoka kwa wakwe zake humwandama, huku mara nyingi akilaumiwa kwa kifo cha mumewe. Katika jamii zingine ujane huchukuliwa kuwa mkosi. Na kwenye makala ya Mwanamke Ngangari wiki hii, mwanahabari Cecilia Wakesho anaangazia jinsi kisa cha Diana Kamande, mwanzilishi wa shirika la Come Together Widows and Orphans, kimewawezesha zaidi ya wajane milioni 4 nchini kujikimu kimaisha.
There is a candle in every soul, some brightly burning, some dark and cold.
Sio kusifu au hata mlo ndizo shughuli zilizoshamiri uzinduzi wa shirika la Come Together Widows and Orphans mwaka 2013 chini ya mwanzilishi Diana Kamande. Ushawishi uliotokana na tukio la kuponea kwenye tundu la sindano mumewe waliyekuwa wameoana kwa miaka 10 alipomgeukia na kutaka kumuua kabla ya kujitoa uhai.
Mume wangu hakuwa ananiacha. Kama ni kwenda kazini, kama ni kwenda kununua mboga, kama ni kwenda kuangalia watoto shuleni, tulikuwa tunaandamana na yeye.
Lakini jioni hiyo aliporejea alikuwa mtu tofauti, asiwaamkue hata wanawe kama ilivyokuwa ada.
Kilichoniamsha ilikuwa ni Kuna mtu ambaye anatumia ile light ya mobile phone, na ninasikia kitu kina joto sana kinatiririka kwa uso wangu, na nikasikia uchungu sana. Nikagusa, nikasikia ni kitu kama maji. Mimi kwa akili yangu ikawa hao ni wezi wameingia kwa nyumba. Nikaona ni yeye na ile sword ya Masai, ile njora, na tayari iko na damu. Nikamuuliza, ni wewe unanikata? Mimi nafikiria hata ni wezi. Akaniambia leo tunakufa sisi sote kwa hii nyumba.
Usaidizi kutoka kwa jamaa uliyaokoa maisha ya wanawe.
Kidogo nikasikia watoto. Mtoto mkubwa akalia, akashout kabisa kwa Kiswahili, akasema uwi dadi usituue. Nikaanza ile mafikra, na si mimi nikikufa sitakuwa vizuri kwa sababu mama yangu atalea watoto ama dada yangu. Ile sasa nawaza, nikasema acha niende, acha mimi nife, lakini si watoto wangu. Wakati tu nilifika hivi bedroom, nilimkuta tayari amechukua kisu ameekelea Praise, msichana wangu mkubwa, kisu kwa tumbo. Wakati huo kalikuwa kadogo, kalikuwa miaka 8 na kitu miezi 2, alikuwa mdogo. Wakati aliniona alishtuka, akaniuliza, yani wewe bado haujakufa? Akatetemeka, nikaona kisu kimeanguka chini. Alikuwa ni ile disbelief.
Na hapo akafahamu kwamba siku ya nyani kufa miti yote huteleza.
Sasa nikakamatwa vizuri. Nikaambiwa sasa si ulikuwa umejifanya umekufa, sasa ndio nataka kukuua vizuri. Tunarudi kwa bedroom, ninakumaliza kwa bedroom.
Taswira ya sinema iliyofululiza hadi hospitalini. Lakini licha ya maumivu na taarifa za kujitoa uhai kwa mumewe zilizomwandama, Diana alikuwa ngangari.
Hao mashemeji walikuja kwa nyumba, wanakuja kubeba vitu vyangu kwa nyumba. Mimi nimeachwa, umeachwa mjane, una watoto, unaambiwa hata watoto wako hatuwajui, hata watoto wako wasiitanishwe na sisi. Kwanza wewe ni mwanamke mdogo, utaenda kuolewa tena.
Mama ambaye alijipata kati ya ujane na dhuluma za kijinsia ameweza kuwatia motisha takriban wajane milioni 4.29 kufikia mwaka uliopita kwenye maadhimisho ya siku ya wajane duniani. Na sasa yeye ameweza kumtupa njongoo na mti wake.
Nikaona hii ni opportunity Mungu amenipea, na vile ninaleta hawa wamama pamoja wanakubali, nikiwatuma waletane pia wanaongezeka.
Mtetezi wa waathiriwa wa dhuluma za jinsia na hata mayatima, Diana aliye na maono ya kujenga kituo kitakachoangazia changamoto wanazopitia wajane, anataraji kwamba bunge litapitisha mswada wa kutetea maslahi ya wajane ambao tayari wameuwasilisha bungeni. Cecily Wakesho, KTN Leo Wikendi, makala ya Mwanamke Ngangari.
Na mtazamaji, shukran za dhati kwa kutazama awamu ya kwanza ya taarifa zetu za KTN Leo Wikendi. Na basi tunaingia katika sehemu ya pili tukiangazia makala ya nususi ya jinsia. Mtazamaji, je, sura, tabia, umri au pesa ni vigezo ambavyo mtazamaji unaviangalia unapomtafuta mchumba katika ndoa, ama ni kipi unachokiangalia hasa kabla ya kujiingiza katika ndoa? Basi mtazamaji, shirikiana nasi ama wasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Kenya na vile vile @MaryKilobi, au tuma ujumbe mfupi kupitia nambari 22155. Bikithimbo ashafika, basi usiende mbali.